Yupo razi anunue klipu ya chenga ya Allan Okello 500,000, lakini shabiki yule anashindwa kuwa mwanachama wa klabu.
Nyumba ya Dosa amejenga yeye au amejengewa na mtu wa Simba? Kajengewa na mtu wa Simba, tena vyumba 7, iko kivule, bonge la jumba. Ukiitwa mahakamani utathibitisha? Sio mahakamani, popote naenda na naenda kuwaonesha. Kama ataikataa hiyo nyumba, basi mimi nitachukua funguo, hiyo nyumba itakuwa ya kwangu mimi. Labda huenda ni urafiki. Nisikilize nakwambie.
Akiitwa mahakamani anaenda kuonyesha hiyo nyumba.
Sasa hizi ndo akili za mashabiki hawa.
Ni kweli ama uongo?
Mimi naamka saa 9 kumkimbia mwenye nyumba. Yes. Mpango ya Mungu alitaka kumstiri Mwalimu Pedro.
Pedro naye inaonekana kama safari yake sio ndefu.
Mungu tu. Mungu. Unajua kuna wakati binadamu wote wanaweza kukukataa, alafu Mungu akwambia mimi nitakubeba, mimi nitakusimamia. Ndio Pedro.
Kuuza chini chini kwamba hii mechi ya dabi ilikuwa inataka inyoe mtu.
Yaani Pedro nikimwangalia alafu nikiwaangalia hata viongozi nasema Pedro na Mungu sana. Yes. Mechi za Yanga na Simba ndio mechi pekee zinazofukuzisha makocha. Umefungwa Zanzibar, unafungwa bara, unategemea nini? Nyinyi Global labda mmesahau, kuna mwaka Simba alikuwa na kocha wao mmoja anaitwa Robertinho. Yes. Yule kocha alishinda mechi 10 back to back. Goli 5. Akaonekana hatoshi. Nakumbuka ile? Kwa hiyo mechi za Yanga na Simba ndizo mechi zinazofukuza makocha. Ile suluhu walioipata juzi Yanga ni Mungu kamsimamia Pedro. Lakini wallahi akiwa anaondoka.
Sasa mbali na yote, mechi inawezekana nguvu ya mchezaji ama bidii ya mchezaji imemwokoa Pedro. Kuna kipindi walizungumza watu wengi hatoshei, mifumo yake inagoma. Sasa mpaka sasa ile kauli imetoka, amejibadilisha, amebadilika ama bado tuko pale pale?
Pedro analindwa na Mungu.
Mifumo bado inagoma.
Pedro analindwa na Mungu. Mungu tu.
Kwa hiyo Mungu akisema bwana wewe unatakiwa kuondoka hapa siku. Saa, yani kwambia saa yote muda wote.
Na hakuna kitu kikubwa kama Mungu akikusimamia. Binadamu anaweza kufanya fitina kila hali.
Pedro, mshukuru Mungu alikuwa naye.
Yes. Mimi nilikuwa kusema Pedro akiendelea mimi naondoka.
Ulisema hivyo?
Eh. Lakini Mungu kamlinda.
Kwa hiyo naamini ni Mungu sio uwezo.
Mungu. Mungu.
Lakini mlimuongezea Molini, pengine unafikiri atoshei?
Mtego wewe.
Kwamba muda wote akichomoka basi mbadala upo.
Tunaanza na Molini. Mtego.
Ila Yanga
tuna balaa.
Haya, sawa, basi tuendelee. Bwana, pengine kwa sasa tunazungumza muda huu. Ni swali ambalo inawezekana likaa nje kidogo ya ushindani. Upo una Ally Kamwe, hapo una Ahmed Ally. Unaondoka na nani?
Kwenye usemaji, mimi ni Gen Z. Ahmed Ally ni mstaafu. Ally Kamwe ni Gen Z. Naondoka na Gen Z wenzangu. Unajua Yanga wamepita maafisa habari wengi, wengi sana. Wapo kina alikuwa mheshimiwa DC, akaja kina Bumbuli, akaja kina Haji, kina Nugaz, lakini moja kipindi ambacho tutakikumbuka kama wana Yanga ni kipindi cha kina Ally Kamwe. Mimi jana nimekaa nikasema, unaanzaje kumchukia Ally? Moja mtu ambaye yuko very humble. Yaani utakavyokuja ndivyo utakavyokupokea. Utakavyomuuliza ndivyo utakavyokujibu. Lakini vile vile kaangalie mchango wake kwenye ile idara. Klabu imepambanuka mpaka yani dunia nzima inajulikana. Ameongeza utani kwenye ile idara. Kwa hiyo kwenye swala la kuondoka na nani? Mimi naondoka na Ally Shabani Kamwe. Ni mtu na nusu kwangu.
Okay.
Yes.
Unafikiri kwa msimu huu Yanga inafikia wapi?
Malengo ni ubingwa.
Unaiona wapi?
Malengo ni ubingwa. Na tuna alama 5 mbele. Lakini vile vile naendelea kusisitiza lazima tumheshimu Simba. Anakuja kwa kasi ya 4G. Anakuja kwa kasi SGR. Yaani tukiteleza kwa suluhu mchezo mmoja mbele, Simba ametufikia. Kwa sababu simuoni kwanza mtu wa kumdhulumu Simba alama 2. Kimaanisha sare. Vile vile simuoni Yanga mtu wa kumzuia.
Lakini nikiangalia michezo ya Azam na TRA inanifikirisha kidogo. Ikitokea Yanga amepata suluhu mechi moja, Simba ameshinda, yes, itakuwa kuna gap la alama 2.
Kuna Azam, kuna TRA.
Kitakachomfilisha Yanga itakuwa ni pressure ya Simba. Yes.
Kwa hiyo ubingwa bado unawezekana upande wa Simba.
Wakipambana, yes. Watakiwa muombe Yanga nani, na Yanga pia ili awe bingwa lazima muombe Simba atapata tasuluhu mechi moja. Na hiyo siku ikitokea Simba kapoteza mchezo wowote kwa suluhu, walichokifanya idara ya habari jana watakifanya maradufu. Yes.
Utofauti wako wewe na mashabiki wengine wa Yanga unafikiri ni upi?
Ukweli na uongo.
Kwamba Dosa
Mkweli.
nyeupe nyeupe.
Nyeusi nyeusi.
Okay.
Yes.
Kwamba kumbe kuna mashabiki ukweli wanaujua lakini
Wapo.
kumtaja kama nani?
Wapo. Wapo.
Najua wapo wengi, kuna Godi, kuna Kaivo, kuna sijui kina Movich, wapo wengi sana mashabiki, kina Tina, mashabiki wengi sana.
Utofauti wangu mimi na wengine ni uongo na ukweli.
Dosa bwana yeye anaangalia mpira.
Uongo na ukweli.
Habari ya kubeba uongo
Na klabu inahitaji watu kama mimi. Na mimi nikwambie Global, moja ya mtu ambaye ni kipenzi cha wanayanga ni mimi.
Kwamba unatafutwa bwana hapo umepiga kweli au?
Na sitafutwi, lakini wale wenyewe kwenye mindset zao wanahitaji mtu kama mimi.
Hivi ushawahi kupigiwa simu labda na kiongozi wote pale, bwana Dosa, leo umeuchapa hapa, umetuonea au umefanyeje?
Viongozi wa Yanga wana akili sana. Yaani hawawezi wakakupigia simu kwa kusema kweli.
Lakini wanachukua wanayafanyia kazi.
Yes.
Ulishawahi kuhisi kuna kitu amekifanyia kazi ambacho umekizungumza wewe japo hakukwambia?
Swala la Shomari Kibwana kipindi cha Mwalimu Gamondi. Yes.
Piga sana.
Sana.
Kwa nini acheze?
Akacheza. Yes.
Lakini sasa hivi tena kama amerudi.
Swala la Abubakar Salum Shwaboy juzi. Nilimwambia mwalimu, mimi siamini kama Abubakar Salum Shwaboy ameshuka kiwango cha kuzidiwa na kina Buba. Siamini. Yaani kama kuna jambo jingine mnaweza mkatuhadithia, iye kwa siri kwa dhahiri, lakini bado naamini Abubakar Salum Shwaboy ana uwezo wa kucheza kwenye ile timu. Kesho yake alichezeshwa na watu wakamtunza KMC hapo.
Kwenye propaganda watu wanaamini Yanga mchezaji ambaye wanamuona kwamba huyu tumepigwa ndio anapewa promo zaidi. Ni kweli?
Na Yanga wanajua wachezaji wazuri.
Kwa sababu nipo kidogo na fact hapo. Alikuja AI ile Dumbia. Piga kelele AI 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 kakwama. Saizi amekuja Buba. Pia yapo vile vile, labda mimi inawezekana nikaa na jicho langu, jicho lako ni lipi kama shabiki?
Ndio maana nikakwambia idara yetu ya habari na Gen Z. Leo wanaweza kukufurahisha, kesho wanaweza kukuhuzunisha. Yes. Yaani ndio uzuri wa Gen Z. Leo atakufurahisha na kesho. Na taasisi yoyote inawafurahia sana Gen Z. Kwa sababu ni vijana, ni nguvu kazi. Yes. Kwa hiyo hata Buba mimi niliwahi kusema siwezi nikampima Buba kwa kufunga Cosmo. Kuna timu inaitwa Cosmo. Si ndio? Ya jeshi ile. Ile timu ni ya jeshi. Nikamwambia mimi siwezi nikamzungumza Buba kwa kuwafunga Cosmo. Mimi mpira najua kidogo. Mchezaji namuona pa 1 second. Najua huyu ni mchezaji au sio mchezaji.
Wewe Buba unamuona?
Najua mchezaji au sio mchezaji.
Swali langu, Buba unamuonaje?
Si nimekujibu, najua huyu ni mchezaji au sio mchezaji. Yes.
Jibu moja, mchezaji au sio mchezaji?
Mimi najua. Yaani ukiniuliza huyu ni mchezaji au sio mchezaji, mimi najua huyu ni mchezaji au sio mchezaji.
Kwa hiyo kukosa kwake namba na
Mimi siamini Buba kama ataendelea kuwa kwenye kikosi chetu msimu ujao. Yes.
Yanga unaiona imefaulu kwenye usajili msimu huu ama imefeli hasa dirisha dogo?
Yanga walichofeli msimu huu ni kuleta wachezaji ambao sio wa mechi kubwa. Sio kuziamua mechi kubwa. Nimemzungumza Allan Okello, lakini kuna Dep. Ni mchezaji ambaye mpaka sasa kwenye zile title game hajatuonyesha ukubwa wake. Wapo majina majina tu amenitoka, lakini wapo. Yes.
Wale wa Zanzibari, Casemiro.
Wale ni watoto, wale ni future. Wale tuna yule tunaweza tukakaa naye hata miaka 10 mbele akaja akatusaidia baadaye.
Wengine walihoji inakuwaje unamtoa mtu kama Dennis Nkane, unaingiza ingizo ambalo hata ligi kuu bado hapati nafasi.
Mitaani kwa tunasema usajili ni kamari. Tulifanya kamari lakini tukaliwa kwenye hiyo kamari. Yes, tumeliwa.
Neno lako ni lipi sasa kwa mashabiki wa Yanga?
Mashabiki wa Yanga. Mashabiki wa Yanga mimi naambia waache unafiki. Yes. Klabu inawahitaji sana wao. Na inawahitaji leo mpaka kesho. Yaani shabiki yupo razi anunue klipu ya chenga ya Allan Okello 500,000, lakini shabiki yule anashindwa kuwa mwanachama wa klabu.
Hivi juzi watu wamenunua, ilikuwa serious.
Jana, yes.
Jana. Watu wamenunua kweli?
Unajua hii misimamo ndio maana watu wanakuambia yule haiwezekani Yanga kwa vile. Lakini haiwezekani wewe kama shabiki. Of course hatuwezi kumpangia mtu na pesa yake. Lakini wewe si Yanga, si unaitaka Yanga iende mbele? Si unaitaka Yanga ifaulu iwe kubwa kama kina National, Zamaleki, Piramidi? Inakuwaje unanunua goli la nani clip ya Rushaini 500,000 unashindwa kutoa 29,000 kwa mwanachama wa club?
Inawezekana.
Wapo watu wanafanya hayo mambo.
Na kuna wakati inasemekana mashabiki mnalipwa na unaweza kununua clip ya 500,000 unaitoa wapi?
Sasa mashabiki unazungumza wanalipwa, kaa kwenye engo ya influencer. Unajua kuna shabiki afu na influencer.
Kwa hiyo ni ukweli kwamba mashabiki wa Simba pale na Yanga pale huwa wanalipwa. Labda uzungumzie upande wa Yanga ambapo uko.
Unajua hapo nitagusa maisha ya watu. Nitaharibu laini za watu. Lakini hata mtu akilipwa kuna ubaya gani?
Unajua nilikutana mashabiki mimi mkoani huko, kuna siku moja walimvaa shabiki sitomtaja. Walikuwa wamemvaa sana, nilikuwa nimeenda mkoa kwamba hasemi ukweli, wanamvaa, wanatamani kumpiga kwamba nyinyi mnalipwa, hamuisemei klabu. Yaani wapo na wengi huko vijijini mikoani wanaamini hivyo, hasa kwenye mashabiki kama nyinyi ambao mnajulikana, mnazungumza kwenye kamera.
Hivyo wangekutana na mimi wangenipiga.
Sasa upande wako wewe sasa wanaamini inawezekana upo upande wa pili.
Sasa hao mashabiki wangu wanaamini mimi nalipwa na Simba.
Si ndio? Wanaamini hivyo.
Sasa wewe mfano Global. Kwa mikataba anaoingia nayo Simba, wangekuwa wananilipa mimi, wangekuwa wananitumia mimi, mimi ningekuwa wapi sasa?
Kwa Dosa mwingine.
Watu wanaamua tu kufanya propaganda ambayo haina tija kwenye maisha ya mtu. Yupo shabiki mmoja wa Yanga nimemsikia anasema Dosa kajengewa nyumba na matajiri wa Simba Kisemvule.
Kubwa.
Yes. Yupo, si yuko wapi? Anasema kajengewa nyumba, nyumba ina vyumba 6. Na akibisha nitakwenda.
Punguza sauti kidogo isiingie.
Umeelewa? Yupo. Sasa unajiuliza shabiki, ninayo.
Unayo hiyo clip?
Ngoja nijaribu kuiangalia. Sasa unajiuliza
Na ukaiposti kwenye peji yako.
tena walinitagi, yani ili mradi tu ujumbe unifanyaje? Unifikie.
Ni kweli Dosa anakaa kwenye nyumba yake amejengewa ama
Naweza nikaweka sauti.
huyo mume Yanga huyo kama sijakosea.
Fahamu.
Weka.
Na swali langu lilikuwa ni kwamba kama Dosa anaiponda Yanga na yeye ni mshabiki wa Yanga, kwa hiyo unatamani kuona na Dosa naye anachukuliwa hatua za kisheria na wanasheria, apelekwe na yeye lock up. Hamna, nimkwambia kitu kimoja ni hivi kwamba wanasema kwamba kuna mshabiki wa Simba anakwenda na mechi za Yanga analipiwa hadi ndege kuiangalia mechi za nani, za Yanga. Nikakwambia kwamba hata Selemani Mwalimu naye huwa anaangalia mechi za Yanga, sio shabiki tu.
Alionekana
Mbona hata kama mashabiki, mbona Dosa naye anasafirishwa na ndege mechi kuangalia mechi za Simba?
Dosa huyo,
Dosa huyu na Dosa mbona ana nyumba Kivule? Hiyo amsemi nikajengewa na tajiri wa Simba?
sio kwamba kaijenga kwa shughuli
Kaambiwa msimu huu ananunuliwa gari. Huyu huyu Dosa
Silva. Nyumba ya Dosa amejenga yeye au amejengewa na mtu wa Simba?
kajengewa na mtu wa Simba, tena vyumba 7 iko Kivule, bonge la jumba.
Ukiitwa mahakamani utathibitisha,
Sio mahakamani, popote naenda na naenda kuwaonesha. Kama ataikataa hiyo nyumba, basi mimi nitachukua funguo, hiyo nyumba itakuwa ya kwangu mimi.
labda huenda ni urafiki.
Nisikilize nikwambie.
Akiitwa mahakamani anaenda kuonyesha hiyo nyumba.
Sasa hizi ndo akili za mashabiki hawa.
Ni kweli ama uongo?
Mimi naamka saa 9 kumkimbia mwenye nyumba. Yes.
Ni kweli unaenda Zanzibar na ndege Dosa? Mara mwisho umepanda lini ndege?
Sikumbuki. Sikumbuki.
Haukumbuki au haujawahi?
Sikumbuki. Sikumbuki.
Lakini umewahi.
Sikumbuki. Sikumbuki.
Sasa ukisema ukumbuke watu
Yaani wa usafiri anautaja mimi siukumbuki. Lakini shabiki kama huyu, timu inapokosa matokeo haiwezi kutoka akazungumza mambo kama hayo.
Lazima atatetea.
Lazima atatetea. Lakini ni vizuri tukawa kuna watu wanaotetea, tukawa kuna watu wanatutoa sehemu moja kutupeleka sehemu nyingine. Sasa hata hawa mimi nikisema wanalipwa nitakuwa nakosea?
Okay. Unawezekana usikosee kama yeye amejua wewe umelipiwa nyumba na umejengewa.
Lakini mimi nalinda tasnia yao. Lakini mimi najua moja mpaka mwingine anaolipwa pale.
Pesa wana.
Mimi najua. Si rafiki zangu.
Mpira wetu unaona mpira wetu unaelekea wapi Dosa sasa?
Mpira wetu ni wa kiutamaduni. Yaani mpira wetu kama baadhi ya taasisi, vyombo vya kiusalama visiposimamia kwa weledi, kuna siku mpira wetu utaanguka. Unaona hata juzi mambo yalotokea pale Isamuhyo. Juzi mambo yalotokea Zanzibar, maji ya blue.
Sasa unaona tunakuwa tunarudi nyuma.
Tunarudi nyuma. Global klabu ina miaka 90. Miaka mingi hiyo. Teknolojia hapo unaifanya mpaka unafanyaje? Unaimaliza. Lakini inashikwa na imani za kishirikina.
Shuhudia bwana Yanga juzi amebadilisha nyumba ya jirani. Hivi zile ni kwa ni imani kwamba au kuna kitu alikiona kingine?
Kitu chochote ambacho hakipo kwenye kanuni ya mpira wa miguu ukikifanya kinyume chake ni imani za kishirikina.
Amini tukiingia vyumbani huku mambo yatakuwa sio.
Ni imani za kishirikina. Hata yale maji ya blue kule ilikuwa ni imani tu.
Nisikia Dr. Simba anazungumza alifafanua.
Sasa unamuelewa yule?
Ile ni sayansi, kama umesoma sayansi utaelewa.
Sasa kama ni sayansi mbona waitumie kucheza na Namungo?
Kwamba kumbe inawezekana ilikuwa ni kweli eh?
Lakini mbona waitumii siku ya Namungo? Kwa hiyo ni mambo tu ya kiimani ambayo wanazozifanya. Kwa hiyo hatuwezi tukaenda mbele ikiwa mambo ndo haya. Sisi tuna timu bora, tuna wachezaji quality, tunajiamini. Tumefunga mtani mara 6 mfululizo. Tunaogopa uchawi? Tuingie uwanjani. Watufunge tuwafunge. Wakisuluhu wao na sisi tutakuwa tumesuluhu. Sasa mambo kama haya si faini. Bodi ya ligi itasemaje kuhusu hii faini?
Tunasubiri kamati ya masaa 72.
Itasemaje?
Wanasema na kule Zanzibar Simba nao vile vile.
Kwa hiyo sisi tumelipa.
Sijui.
Kwa hiyo kama Simba walifanya uchawi na sisi tukaona tufanye uchawi.
Sasa tujui kama ni uchawi ama ni namna gani.
Kitu chochote ambacho kiko kinyume na kanuni za kimpira, bodi ya ligi inatafsiri kama imani za kishirikina. Yaani sawa sawa mchezaji utoke kwenye benchi la ufundi uende katikati ya uwanja uchukue maji yale unaokunywa uyamwage pale.
Kuna mzee alionekana wa Yanga baada ya half time ameenda kumwaga maji.
Miaka 90 tunafanya haya mambo.
Kwa inawezekana bodi ya ligi pia ikapigwa bani, akapigwa yule fine alimwaga maji juzi.
Sasa shida ya Yanga na Simba sio fine Global. Sasa mfano unawapa Yanga fine milioni 10. Shabiki ananunua clip ya Allan Okello 500,000. Watashinda kupata milioni 10 hao?
Tuishie kwa leo hapo.
Kwa nini bodi ya ligi wasingeweka mkakati maalum? Mtu atakayefanya imani za kishirikina tunamnyang'anya alama 3. Kwa nini wasingeweka hivyo? Yanga angefanya? Au Simba ingechukua maji ya blue? Lakini kwa sababu bodi ya ligi wao wenyewe viongozi wakisimama pale wanasema sisi tunaziogopa Yanga na Simba. Nimeshasikia kauli ya rais wa shirikisho anasema katika timu ambayo nimeisaidia mara nyingi zaidi nchi hii ni Yanga. Nishamsikia mzee wangu wa Tanga ule Steve Mguto akasema hakuna kitu kigumu kwenye maisha ya Tanzania kama kuiongoza Yanga na Simba.
Kwa hiyo kuna vitu vya kujifunza hapo Dosa. Leo bila shaka watazamaji wetu wamefahamu Dosa ni mtu wa namna gani. Watapokwenda kutazama na wale watakaokuwa wanaangalia live kabisa, tunaenda kuiachia hii basi watajua kabisa Dosa ni mtu wa namna gani. Najua utakuwa umevunja ule ukimya, watu wengi walikuwa wakijua Dosa huyu. Wengine walikuwa wanaamini Dosa amejengewa bwana, kumbe Dosa anamkimbia mwenye nyumba asubuhi. Anakimbia la umeme
na maji.
Na maji bili.
Hata koki kivi na nini mnakuja kuchangishwa.
Unaishi kwenye nyumba kwa vyumba vingapi?
Vyumba 7. Sasa hao ndo mashabiki, lakini ni washikaji zangu ambao tunaishi vizuri, tunasaidiana kwa namna moja ama nyingine, lakini kila mtu kaamua kukaa kwenye njia yake. Kuna wengine wameamua kukaa kwenye njia ya uongo, kuna wengine wameamua kukaa kwenye njia ya sifa, lakini kuna wengine wameamua kukaa kwenye njia ya ukweli na uwazi. Kama wao, maana kuna baadhi ya watu wanaamini mimi naitukana Yanga, naikashifu Yanga. Kwenye wale watu watatu walioitwa na Yanga mahakamani, mimi nimo. Kwa nini simo?
Ya kuona.
Kwa nini simo?
Kwamba unazungumza ukweli au?
Asante sana baba.
Kwa maendeleo ya sekta ya utalii na huduma za hoteli nchini, Parrot Hotel iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha ni fahari ya Tanzania. Ina bwawa la kisasa la kuogelea na kupumzika kwa watu wa rika zote, mapokezi yenye ubora. Hapa utapata kahawa safi na vinywaji baridi vya kila aina, lifti za kisasa za kupeleka kwenye floor 13 zenye vyumba zaidi ya 100, vyumba vya kulala vyenye mazingira salama na tulivu, vyenye joto la upendo na baridi ya starehe, kumbi za mikutano zenye vifaa vya kisasa, mazungumzo ya kitaifa na kimataifa, sehemu nadhifu ya chakula yenye kuleta hamu, vyakula vyenye viwango vya ubora wa afya. Baada ya uchovu wa kutwa nzima, kuna baa ya kipekee kwa jioni yako ya kukumbukwa. Karibu Parrot Hotel kuonja ladha mpya ya maisha.